Do you remember what Willy tried to do to you 2022?
Eh, nakumbuka.
Aya, alikuja, nataka tu usummarize tu hiyo story tu. Alikuja South B akakuanziaje? Nataka tu useme tu story tu venye ilikuwa.
Alikuja South B akaniambia kuna issue anataka kuongea na mimi ni kuhusu wewe na Ken, juu mi najua nyi mlikuwa marafiki. So alikuja hapo tu kwa gate hapo parking, so nikatoka. Kutoka akaniambia ni nini vitu mbaya huwa mnamuongelelea kuhusu. Anajua nyinyi mumeniambia kumuhusu pia. Yeah, hivyo ndo alikuwa ameniuliza.
Then after that what happened?
After that watu walijaa kwa estate, so nikaingia ndani ya gari atoke kidogo. So kutoka kidogo alikuwa amefunga mlango, singetoka, nikashtukia niko Syokimau kwake.
Yeah, then after that?
The guy was forcibly trying to nini sexually, alikuwa na sexually harassing me, anataka kuni rape.
Your ladies and gentlemen, kama kawa Expozinga yet with another one. Kawaida wase mnajuanga hapa ni pale penye tunasafu kweli, nothing but the truth. Now, kuna information ambayo tumeipata hapa Nairobi Gossip, and it happens that actually it happened to my neighbor ambaye hapa Nairobi Gossip, unajua kama hujafollow Nairobi Gossip unapitwa na umbea sana. So Willy Paul warns fans of look alike imposter posing as his brother, says he has been deceitful using his name to gain favors. Okay? But kitu ambayo imenifanyia hivi si ati ni kwa sababu Nairobi Gossip wameandika hivi, ni kwa sababu najua huyu kijana mwenye anakaa Willy Paul. By the way, if you think this is Willy Paul, that is not Willy Paul. Ni mapenzi yaliyomchanganya. So he goes further and Willy Paul amewrite hivi kuhusu huyu jamaa. I am issuing this statement to address a serious matter concerning an individual who has been impersonating me. This person has been deceitful, claiming to be my brother and using my name to gain favors and manipulate others. Despite previous warnings and having exposed this individual on my social media, they have continued to spread false information and damage my reputation. It has come to my attention that this individual has also involved unsuspecting individuals, including a woman in Nairobi South B, to whom he falsely claimed to be related to me, and another woman in Nairobi Ngara, who is a doctor and who is also being misled in the same way. This matter is now under police investigation and appropriate legal action is being taken. I urge anyone who has been affected or who has any concerns to reach out to me directly. This is what Willy Paul posted, and akapost kuhusu kijana. Na huyu kijana tunataka kumjua mbona amepostiwa hapa na hapa mbona ni mkonde. Director anaweza onyesha hata akai yeye. Kijana amekula njaa, shida inamsumbua, alafu hapa umenona unakaa Willy Paul.
Hey.
Mnatoshana height na Willy Paul?
Nope, ananishinda night kidogo.
Aya. So first of all, when ni imposter wa Willy Paul?
Bro, I'm not an imposter, bro.
Uko sure si imposter?
Mimi si imposter.
Okay, mbona Willy Paul anasema kwamba unatumia jina yake? But even though hata sitaki kwenda hapo kwa kutumia jina yake, juzi Willy Paul na mavijana wake mlikuwa hapa Wendani. What was the issue mpaka mkaitwa pale hivyo police station?
Okay, this ilikuwa hivi. Willy Paul nilimblock last year October date 9th. The reason why nilimblock, we had an issue. Mi na yeye. Then after that akaenda kwa sasa kunini kwa assess wife yangu. He tried even raping my wife. Wife akaniambia I never respond to Willy Paul. Nikanyamaza kama tu mtu mzima. Then
Wait, kumblock means uko na namba yake.
yeah, I have number ya Willy Paul, bro.
Kwa hivyo Willy Paul mnajuana, si eti wewe ni imposter.
Bro, bro, mi na Willy Paul tunajuana, bro. Kwa wacha nikwambie kitu moja. Since Willy Paul azaliwe, abuy gari. There's no anyone Willy Paul amewahi mpea gari yake amdrive. I'm the only first person Willy alikuwa na trust na gari yake and I'm drive. If I'm lying, I'm serious, bro.
Are you serious?
A lot of people I have nikiwa na Willy nikimdrive, Even there's a video tulipostiwa Nairobi Gossip.
Uko na any pictures ya kuonyesha hivi?
Willy alikuwa anaenda kuchukua dem fulani side ya Ruiru. Then akasema kuna jamaa fulani alikuwa kwa miti anaturecord. Do you remember that post?
Yeah.
The guy alikuwa amekaa co-driver. That was me. So kama mimi ni imposter. Kwani mimi ni shetani na naingia tu kwa gari yake kama jui ni huyu nani? Yeye mwenyewe akasema huyo dem alikuwa beste ya boy wake, bro. Unaona? So niambie inafikaje time mimi na yeye tuko na issues, mimi ni imposter. Someone that amekula kwangu, someone that nimemsave na do akiwa down, someone that I've been there for him, kumpa advice, tunaongea na yeye, tunafanya vitu na yeye. Unaona? All these things ni vitu zenye ukiwa mtu mzima hata kuexplainia it makes sense, unaona? But Willy Paul ako na one character yenye a lot of people wajuangi. That guy is smart, but Willy Paul knows I'm smarter than him by far. Because every time he always try to overtake me, anapatanga already niko ahead of him. Unaona get? So the only thing he always do is this. Akisapata niko ahead of him, because right now if I question you one thing, say wewe ukikosana na mimi, si ni maboys, ukikosana na mimi, what will you do as a man?
Zamana I'll try to approach you. Tuone kama tunaweza zisort tu at that zero level.
So this what will you do does all every day. Willy akikosana na boy wake yote, he always go to au madem. Unaniget? So Willy nilikosana naye. Willy akatafuta wasichana wote ama amwejua najua, unaniget? Reason is anaenda kuuliza, hebu nikuulize, wewe unajua Dan aje? Kuna story nakwambia about Dan, unaona, unajua Dan aje? Amwai kwambia mimi na yeye si ni my brothers. When a woman try to say no, mi hajai niambia. In fact hata time nilimeet wewe na yeye nilistuka, kumbe mnajuana. Unaona? Sikuwa najua hata kuna shida, ndio sikuwa najua mnajuana. Kwani kuna shida? Ati yeye anaambia madem yeye ni brother yangu, anakatia wasichana hivyo. Bro, mwanaume kona akili, bro. Kitu kama hiyo ndakuuliza dem aje? Mi hujuanga real men talk, unaniget? Ukiwa na issue na mimi unaongea na mimi, unaambia Dan, ni aje bro? Hapa na hapo umenikosea, unaona? Willy ananga hiyo, unaona? This guy anaenda hadi kwa mababy mama, bro. Unaniget?
Yaani mko mpaka na mababy ma.
Yeah, niko na baby mama, bro. Anaenda kumuuliza ati ni aje? Uliza hadi unajua Willy ni mtu funny sana. Willy anakuja kusema ati baby mama alinizalia dem juu yake. Yule ambia dem brother, bro, kuna mwanamke mjinga anazalia mtu mtoto ati juu ya mtu.
Kama again ati dem alizaa mtoi juu we ni brother ya William.
Eh. Ati dem alimwambia hivyo. No.
Kwa hivyo ni kama nyinyi ni mabrother tu mnasumbuana, hakuna impersonation.
No bro, unajua I always believe one thing, a brother si lazima mtu toka nitoke, unaona? A brother is someone that who can stand there for you when you have a problem, who can advise you, who can correct you.
But we ushaifika, anasema hapa sijui kuna madamu Wangara na kuna daktari. We ushai approach demo wote ukamwambia we ni brother ya William?
So let me tell you a story about Ude Mwangara, huyu daktari, how Willy knows that woman. Ilikuwa hivi. Willy alikuwa mgonjwa sana. Ndio jui huyu boy ni funny sana. Willy alikuwa mgonjwa. Do you think Willy kuna marafiki wangapi? Wewe kwako ni aya basi, wa followers wako ngapi?
Sijui hivyo sana.
Ako na followers wangapi?
Ni wengi wako in meters.
Meters ndio. If amekuwa mgonjwa, I'm the only person alichoose. Akanipigia simu, nilikuwa job. I was in town. Bro, ni aje? Nimelemewa. Niko hapa Ruiru Shell. Kuja unichukue. Nikienda hapo nikapata kaa ndugu yangu bro, anatetemeka, ni mgonjwa sana. Nikamdrive na gari yake hiyo Benz ya yellow. Nikampeleka hadi Ngara kwa sababu na do. Mi by that time pia sikuwa na do poa, una get. Nikampeleka hadi kwa udemu yako Ngara atibiwe kwa hospitali yake. Akatibiwa. So acha nitakuchekesha vizuri. Kutibiwa, si unajua venye alidungwa sindano akaambiwa alale kwa room kidogo ndio nguvu yake iru. In 2 hours, so tuko hii side nyingine tunapiga story na udemu yangu. Akaniambia hivi, by the way, hebu enda angalie ndugu yako kama amepata nguvu. The only thing Willy alicram kwa akili yake, hakuona hata nilimsaidia. Hiyo ndugu tu ndiye ile cram kwa akili yake. After 3 months venye tulikosana na Willy, don't know what Willy did. Willy alidrive hadi Ngara. Ndio jua boy kuna time ya kuwaste. Alidrive hadi Ngara kwenda kufisia huyo dem. Ati ni aje? Unanikumbuka? Dem akamwambia nakumbuka. Sawa, nataka kuuliza kitu, nataka kuniambia ukweli. Sawa. Unajua Dan aje? Dem akamwambia najua Dan si boyfriend wangu. Mlijuana lini? Dem akamwambia 2018. Amewai kuambia ni brother yangu? Dem akamwambia hapana, mbona unauliza kitu kama hiyo? Ati hapana, alikuambia ni brother yangu. Cause ile day nilisikia ukisema Amsha brother yako. Unaona? Dem akamjibu hivi, but mkiwa hapo hivi mko naita brother, brother, brother. Hapo amsa nao unanikoje? Kwani brother imefanya nini? Hata pana, that guy amekuwa akikatia madem na jina yangu, mimi ni brother yake.
When was that?
2023 May. Yes, sitaisahau. So dem akamwambia hivi, ai, hii kitu makes sense. The only word brother ndio inaleta shida. But si mnakuanga pamoja, hata wewe unamtanga brother. Yeye pia ame complain, unamuita brother. Hata pana wewe elewi, yeye anakatia madem na jina yangu. Akamwambia, dem akamjibu hivi, but me aje nikatia na jina yako. So I think kinyona niambia makes sense kwangu. Unaona? So for me I don't understand. Kama ni hiyo, fanya hivi. Si Dan unajua nyumba ya Dan, unakuanga na Dan. So mtafute mpige simu, umempigia simu ngene. Hata pana uelewi. Dem akamwambia, you know what? This is my office. You can't shout for me. Move. Toka uende. Dem akamfukuza hivyo. Dem kumfukuza hivyo, Willy akanipigia simu. Ndio buru jamani dharau. Willy akanipigia simu. In fact hakunipigia simu, alini text. We kijana, fanya hivi, kama unataka nikusamee, cause mimi nitakuaibisha. Ambia mademu wote umekuwa nayo. Unaniget? Wani DM, wani meet. Nikamuuliza, bro, uko na akili kweli? How do you take me? Niambie dem yetu nimekuwa nayo. Atendo meet Willy Paul. Bro, fanya hivi, do what you think you can do best. Fanya. Akanitumia voice note akini threaten. You know what kijana, unatakanga fame. Ni hiyo fame unatakanga? Acha this time nikupe. Nikamwambia bro, post, I don't care. Unaniget? Cause bro, mimi ni mwanaume, huwezi niambie madem nimekuwa nao wote akumeet. Bro, madem nimekuwa nao wote, hata kuna wenye sikumbukangi, unaniget? So huwezi niambia niende niwaambie ni DM. Kuna hata maybe sahi wako married bro. Tukue tu honest tu bro. Hata udem atanionaje? Kwenda kuambia dem ni aje? Willy anataka kumeet. For what reason bro? Si ni watu wazima tuko na akili, unaona?
Yeah.
Willy akachukua picha yangu yenye nimekonda vibaya sana bro. Na hiyo
Hii kwa hapa. Umekula shida.
shida man sana. Hiyo unajua ni picha which year? Hii ni picha ya 2013 man.
Mapenzi yalikuchanganya.
Yeah, unaniget? So when this guy alichukua hii picha akapost, akaandika vizuri sana. This guy ako hapa hivi simjui na amekuwa akiambia watu ni brother yangu. Kwanza nasema nijui. Bro, Willy anijui aje when Willy ako na issue na yule brother yake mwingine alishikwa. I'm the first person Willy alipiga simu akilia, man come help me.
Ule brother yake mwingine, you mean Bahati ama?
Yeah. Mimi ndio Willy alipiga simu wa kwanza man. Makarao wamekuwa hapa wengi na kuomba man, uko wapi kuja unisaidie. Nikamwambia man, mimi niko Nakuru. Nikamwambia Dan, do what you know unaweza, ukuje unitoe kwa hii ngori. Bro, nilichukua boda boda. Unajua kutoka wapi? Nakuru bro.
You're for real?
For real na jina mamangu bro. I can prove every evidence niko nayo. Bro, nilitoka Nakuru na boda boda hadi Nairobi. Do you know how much I paid? 6,500.
Wow.
Unaniget? Nikaenda Gigiri. Kufika hapo bro, nikapata kijana wetu amekuwa hapo hivyo. Hana hata, yani ako low, ako bon. Nikamwambia bro, do this. You guys are friends. Acha Bahati afike. Mimi naweza ongea naye kama unaogopa manini, cause bro, at the end of the day you guys are brothers, unaona? Na hapa mbele unaweza muhitaji, anaweza kuhitaji. So what you can do, hapo mmefika, haifai mfike hapa. But already imehappen, imehappen, imehappen. I remember tukaambiwa aje Bahati anakuja, anakuja. So but venye Bahati alikuja, Bahati was mad at him. Never wanted to even talk to him. Akaambiwa atoe cash bill ya 200, I think ilikuwa cash bill ya 200,000. Willy has nothing. Willy has totally nothing bro.
At that time.
At that time. Willy akaniita, tukakaa, nikamwambia bro, where can we get this money? Bro, niko na evidence nitakuonyesha. I have to ask, there's a lady, my friend, ako anakanga majuu na at that time alikuwa Kenya. I have to take that lady, nikamwambia niaje, I need 200,000 please, ya haraka. Kuna kitu imefanyika, usiniulize nini but nitakupea story baadaye. Dem akaniambia, but pesa si kitu kutoa toa hivyo Dan. Why can't we meet? Nikamwambia sawa. So there's a sister ya Willy alikuwa na pia my friends. So those friends, I think by that time so pressure ilikuwa juu. So kenye tulifanya ilibidi sister yake aongee nao mabestes wake
Sure.
tuchange by that time. Tukachanga tukachanga tukapata hiyo do tukamtoa. Unaniget? Kumtoa, remember there's a lady niliongea naye nataka do kwake. So kumchanga tukitoa, unajua zile do tulichanga, unajua lazima urefund hiyo do back to those people.
So what you have to do next, because tulikuwa naomba do ni ile tuko desperate. So tunaambia mtu tupe tu do tukupea kesho. So ujue mtu akupea do yake anajua kesho atakupigia simu. Zile do zangu ziko wapi man? Nazitaka na kutumia sasa, unaona?
Yeah.
Ziko wapi, unaona? So nikamwambia Willy, bro, wenda tu home sahi. Morning tupatane. That day Willy alienda kalala sana. Then nikamtext. Nikamwambia, bro, we are supposed to meet that woman. Uko wapi? Because huyu dem ameniambia ajui kudrive gari usiku. Na akifika hapa late mimi sitaki kumdrive kumrudi kumdrive kwa kuja. Willy akamwambia sawa basi nakuja. Kuja, alikuja late sana yule dem alijama kukuja. So remember tuliokopa watu do wanataka do zao. Nikakaa na Willy chini nikamwambia Willy, I have a friend of mine na mtrust sana and ako tu ndani pia. Acha niongee naye. I called that guy nikamwambia, bro, nataka 150,000 because that guy anapeanga watu loan. Akaniambia surety ni nini? Nikamwambia, bro, sina surety. Hakuna nini? Hakuna kitu nitakupea ushike cause mali niko ni kubaya. Tufanyaje? Akaniambia mimi siwezi kupea tu do done hivyo but ni nini mbaya? Nikamwambia okay, nataka tupatane na wewe leo usiku. Akaniambia wapi? It was on a Friday. Akaniambia tupatane Quiver. Nikamwambia sawa. Bro, mimi nikachukua ndugu yangu vizuri sana Willy. Cause niko naye namsaidia. Tukaenda hadi hapo Quiver nje. The girl park hapo nje, tukapaka hapo nje. In fact that day nilikuwa namdrive. Hadi boy aka make joke out of me. Then nowadays unaweza drive Thika Road vizuri, utoki kwa barabara sana. Nikamwambia yes, sasa niko fit. Unani get? Then nikamwambia okay bro, tunataka do hivi na hivi, Willy alikuwa hivi na hivi. Sinajua vitu zimekuwa kienda online hivyo hivyo. Boy akasema eh. Boy akatuambia ufanye hivi, kesho morning nakutoa nao hiyo do. Bro, the guy akatupea do bila hata kitu kushika. Akapea Willy hiyo do. Nikamwambia Willy, do you remember that? Do you remember this guy amekupea hii do? Willy akaniambia simkumbuki hata. Nikakumbuka unapata kijana fulani sometimes back, nilikujanga nao hapa kwako Total tukameet. Then ukamshow madharau hadi ukamwambia, ukaniambia nimwambie jamaa rudi nyumbani. Tunapiga story zetu. Jamaa akajitoa peke yake. That's the guy. So kumbuka kuishi na watu. Ingekuwa huyu boy hajanijua ile vile, huyu boy angetusaidia, unaniget? So next time bro, jifunze tu kuishi na watu bro. At the end of the day,
Tunahitajiana.
ustar bro uisha, unaona? So jifunze tu kuishi na watu wadogo wadogo, watakusaidia. Hivyo ndio nitoka Willy. So sasa nikiona Willy anasema mimi ni imposter, natumia picha yake. Tena anaandika vizuri ni kama ni juu, unaona? So let's go back to the story. Hii picha alipostingi the same same thing venye alipost hivyo, alipostingi 2023 May. Akaambia watu wa DM. Do you know mimi nimekaa na Willy, I'm very smart. Yeye pia anajua mimi ni smart. Willy kusema watu wa DM, akaenda unaona pale kwa comments. Aka mute. So nobody alikuwa anaweza comment hapo hivyo, unaona? So Willy, the aim ya Willy alikuwa anataka mademu amtext. I have three ladies yenye Willy alimtext. Amtext Willy but najua boy, Willy anambia nipeni namba yenu. The next thing Willy anambia kujeni hapa Total nataka mniambie venye boy aje. The next thing Willy ako na dem katani. The next thing I want you to be my wife. Akasema na dem. So nikakuja nikasema this is the trick of this guy anatumia, unaona? So kuja kupost hivi, mbona sahii wasichana wanatoka, oh, nimewa rape bro, rape case si kitu bro, ku rape bro mtu bro ni kitu very serious, unaona?
Kuna demosha ile.
Wapi bro? Mimi najipost kila mahali na rape dem gani?
Kwa sababu tumesikia those are some of the allegations.
Yeah, nimerep dem. So nikuulize 2023 salipost akisema dem yote aende. Mbona hizi story za rape haziko kuja? Ama nimeanza kurep watu 2020 2025?
Aya, kuna dem mwingine pia inasemekana ulimislead ako including a woman in South B to whom he falsely claims to be related to me. Who is this woman in South B?
South B, that's my wife bro. And so that's the reason why ati of vita ilitokea Kawendani.
Unaweza pigia ubibi to confirm ni
Yeah, naweza call bro.
call bibi bwana, isikuwe ni.
Ah, acha nipe simu ni call. Sasa in fact nataka ni call usikie venye naongea ndio ujue how things went down bro. And that's the reason why hiyo vita ilitokea. Acha ni call bibi tu sahi tu.
Guys, we are clearing the air and hearing the other side yenye jakuja kwa media. Willy Paul, you have the right of response in his studio inaitwa Expozinga Media aka TWD. Kuja hapa hivi tukusikia hata wewe. Wow. So this lady in South B is wife, sio some woman.
Bro, bro, that's my wife bro. And huyo wife yangu acha
Na ulisema Willy Paul ashaikula kwako. Huyu ndiye alipika.
wewe anakuwa anatupikianga, anakuja anabeba naenda nayo. Bro, 2023, yani ndio maana unasemanga usiwahi saidia binadamu ukidhani atakusaidia.